Wadau wa amani nchini leo wameitahadharisha Serikali kuchukua hatua za haraka na za makusudi kuzuia uvunjifu wa amani unaoweza kutokea kwenye uchaguzi mkuu ujao kufuatia kukithiri kwa viashiria vya rushwa na uvunjifu wa amani. Miongoni mwa mambo yaliyozungumzwa leo kwenye kongamano la amani katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam ni pamoja na kupotea kwa umoja wa kitaifa, haki kumezwa na rushwa, amani katika muungano wa Tanzania, huku wengine wakienda mbali zaidi kwa kudai kuwa kama CCM wakiwachagua viongozi wenye madoa watawashawishi wananchi kukikataa chama hicho wakati wa kupiga kura. Fuatana nasi kupitia kwa mwandishi wetu Fidelis Botae aliyetuandalia mazungumzo hayo.
Huwezi kuwa mgombea wa CUF, wa Chadema, wa CCM, alafu wewe namba 1 umetangulia, unavunja, unatoa rushwa kwa kila namna, kwa magari, kwa nini, kwa pikipiki, kwa ndege, kwa nini, kwa helikopta na kila kitu. Unavunja katiba hata kabla huja kwenda huko. Na ndani ya CCM wako watu wa namna hiyo, ndani ya Chadema wako watu wa namna hiyo, miongoni mwetu wako wa namna hiyo, mnashabikia. Mimi hilo ndilo kuwa ujumbe wangu. Kama ninyi mmeshakuwa watu wa kuendesha nchi yenu nje ya taratibu zenu za vyama, nje ya katiba yenu ya jamhuri, hatutapata amani hapa katika muungano, hatutapata amani katika vyama, hatutapata amani katika taifa, na wala hatutapata amani katika nyumba zetu. Na kuna siku moja, Mungu apishie mbali, tunaweza kuwa na sisi kama Warundi tukakimbia tukaenda kujificha katika nchi za watu wengine.
Viongozi kutoka diwani, mbunge mpaka rais, viongozi ambao watakuwa ni waadilifu, watasimamia misingi ya taifa hili, tuendelee kuwa na umoja, tuendelee kuwa na amani. Viongozi watakaochaguliwa kipindi hiki wajue wana wajibu wa kulinda amani ya nchi hii, na dalili zipo kwamba inaweza kusambaratika. Kwa hiyo ni lazima tuanze sasa kufikiria maamuzi ambayo yatazuia ubaguzi wa kikabila, yatazuia ubaguzi wa kidini, yatazuia ubaguzi wa kikanda. Tuwe Tanzania iliyoungana kama tulivyo.
Ole wako utakayebatilisha haki kuifanya batili na batili kuifanya haki. Ole wako. Sasa hiyo ndio misingi ndio hapo. Kwa hiyo tunachotaka ni pale kuwa haki itendeke kulingana na sheria iliyoko, na hasa katika wakati huu ambao utakuja katika uchaguzi. Haki ikitendeka bila ubaguzi wowote, amani itakuwepo.
Tumeshasema kwamba haifai, ndio maana tukaanza mchakato wa katiba mpya. Hii inayopendekezwa imetushinda kuipitisha. Sasa tunaingia uchaguzi unaokuja kwa misingi ya katiba gani? Na ndio maana nasema kwamba kuna hatari hapa, tunaingia kwenye mchakato wa kupiga kura bila kuwa na katiba. Hili ndio lilotokea Kenya.
Hatuna budi kujiuliza, muungano wetu wa miaka 50 una amani? Una afya? Mara nyingi tumekuwa tunajipongeza pale mwaka unapopinduka, tumetimiza 40, 45, sasa tuko 50. Lakini tumewahi kufanya tathmini ya amani ndani ya muungano wetu? Bila ya kuangalia amani na umoja ndani ya muungano wetu, hatujengi muungano wenye afya.
Kama ambavyo nilisimama kidete na ninaendelea kusimama kwenye swala la katiba kwamba tulifanya mchezo na mchakato wa katiba. Sasa leo nawaambieni hivi, kama Chama cha Mapinduzi kikishindwa kutoa uongozi wa kufanya maamuzi ya msingi, kushughulika na watu ambao, na si mmoja, na msiangalie si mmoja, mimi nakwambia kushughulika na watu ambao wana madoa ambayo sisi kama taifa, nafasi ya urais ni nafasi takatifu. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza, wana wengine wanaweza kuwa wameshajitangaza, lakini mimi kwa nafsi yangu mwenyewe, kwa Nikasema CCM ikataliwe kwenye uchaguzi mkuu.
Hivi ndivyo inavyoelekea mwisho wa kongamano la amani lililoandaliwa na taasisi ya Mwalimu Nyerere, na kubwa zaidi lilikuwa likijadiliwa hapa ni suala zima la amani, lakini pia kuangalia rushwa kuelekea uchaguzi mkuu. Kutoka hapa katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, Fidelis Butahe, Mwananchi Digital.